رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu ya Nour Mustafa Online, insha Allahu taala leo katika maendelezo ya vipindi vyetu vya ujumbe wa Ramadhan tutazungumzia masala miongoni mwa masaili fiqhia ambayo yanafungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambalo ni swala zima la kutambua hukumu ya kuchelewesha kulipa deni la Ramadhani mpaka kaingia Ramadhani nyingine. Katika swala hili wanazuoni wamekubaliana kwamba ni wajibu kwa yule ambaye atakula katika siku ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhan kutokana na dharura za kisheria ambazo zimeelezewa katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika Qur'ani kwamba ni wajibu kulipa kwa yule ambaye amekula baadhi ya siku katika mwezi wa Ramadhan kabla kuingia mwezi wa Ramadhan. Na hayo yote ni kutokana na hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Mama Aisha radhiallahu anha, anasema kana kunu alayya sawmu min Ramadhan fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban wa dhalika limakani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii Mama Aisha radhiallahu anha anasema kwamba huwa nina deni la funga ya Ramadhani, lakini huwa siwezi kulipa mpaka katika mwezi wa Shaaban, na hayo yote ni kutokana na nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika hadithi hii tunapata kuona kwamba Mama Aisha alikuwa jinsi gani alikuwa na pupa na hirsi ya kuweza kukamilisha deni la funga Ramadhani kiasi ambacho ili sije kakuta deni lile Ramadhani nyingine. Kwa hiyo katika hukumu hii kwamba ni wajibu kulipa deni la Ramadhani kabla kuingia Ramadhani nyingine, tunakuta kwa wanazuoni kupitia hadithi hii wamewajibisha swala hilo. Lakini katika kulipa huku kuna swala jingine tujiulize, je, ni ipi hukumu ikiwa mtu atachelewesha kufunga Ramadhani mpaka ikaingia Ramadhani nyingine? Na katika hilo wanazuoni kama tulivyotangulia kuelezea kwamba wamekubaliana kwamba ni wajibu kulipa deni la Ramadhani kabla kuingia Ramadhani nyingine, lakini wakatofautiana katika kulipa huko. Je, kunafuatana na fidia ya kulisha maskini au hakufuatani? Na katika hilo wanazuoni wametofautiana katika makundi mawili, ambapo katika kundi la kwanza dhahaba al-Imamu Malik wa Shafi'i wa Ahmad, kwamba Imam Malik na Imam Shafi na Imam Ahmad wamekubaliana kwamba yule atakayechelewesha kulipa Ramadhani mpaka kiingia Ramadhani nyingine atalipa, lakini kulipa huku atalipa na fidia kulisha maskini. Na wakatoa dalili kutoka kwa athari zilizopatikana kwa masahaba kama vile Abu Huraira na Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba wao wamekwenda katika mwendo huo. Lakini vile vile upande wa pili kuna rai ya Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, anasema kwamba yule ambaye atachelewesha kulipa deni la Ramadhani mpaka kiingia Ramadhani nyingine, basi huyu hatolazimika kulipa deni lile na kulisha maskini. Na akatoa dalili ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Baqara pale aliposema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, na yule ambaye atakayekuwa mgonjwa au atakuwa safarini, basi huyu atalazimika kulipa funga katika mwezi, katika siku zinazofuata baada ya Ramadhani. Kwa hiyo akatoa dalili kwamba katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia kuhusiana kulipa deni la funga, lakini hakuzungumzia kuhusiana na kulipa funga hiyo kwa kuambatanisha na fidia kulisha maskini. Kwa hiyo hayo ndiyo maoni au kauli za wanazuoni katika hukumu ya mwenye kuchelewesha kulipa funga Ramadhani mpaka ikaingia funga nyingine. Lakini vile vile tukumbushane kwamba katika kulipa huku funga Ramadhani kwa kuambatanisha fidia hiyo kulisha maskini ni kwamba kuna hali mbili. Hali ya kwanza, ikiwa mtu atachelewesha kulipa deni la Ramadhani mpaka ikaingia funga nyingine kwa udhuru wa kisheria, huyu hatuhesabika mbele ya sheria ya Kiislamu kwamba ana makosa, bali huyu atalipa funga ya ile Ramadhani iliyompita, hata kama funga ile deni lile limeambatana na Ramadhani nyingine. Lakini yule ambaye atachelewesha kulipa deni la Ramadhani kiasi ambacho mpaka akiingia Ramadhani nyingine tena bila udhuru wote wa kisheria, basi huyu mbele ya sheria ya Kiislamu atakuwa na makosa Na atatakiwa alipe ile deni la Ramadhani iliyotangulia, na baadaye atatakiwa alishe maskini kama vile wanazuoni wengi wakiwemo Imam Malik na Imam Shafi'i na Imam Ahmad walivyokwenda. Alhasil, katika swala hili kama tulivyoelezea kwamba kuna kauli za wanazuoni katika makundi mawili. Wapo ambao wamesema kwamba atalipa deni lile Ramadhani pamoja na kulisha maskini, lakini wapo wengine wamesema kwamba atalipa deni lile Ramadhani lakini bila kulisha maskini. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama Waislamu kukumbuka kwamba Uislamu umehimiza sana swala la kulipa deni, iwe deni hilo ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake au ni deni ambalo linafungamana na haki za wanadamu. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi mbalimbali amehimiza hilo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwa na tahadhari katika swala hilo la kulipa madeni, haswa mambo ambayo yanafungamana na ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna aqul wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.